Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ikiwa ni siku nyingine tena mtazamaji wa Poncian TV, karibu sana tuweze kupeana habari juu ya mambo ambayo yanaendelea, lakini pia nikujuze tu kwamba leo ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku ambayo tunakutana pia ili kupeana habari juu ya mambo ambayo yanaendelea. Sasa nipo na habari hapa ambayo iliweza kutumwa kwenye vyombo vya habari na nikasema okay, wacha niweze kuwasogezea nyinyi watazamaji wa Poncian TV ili muweze kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea kuhusiana na matokeo ya uchunguzi wa kifo cha Nusura Hassan Abdallah ambacho kiliweza kuleta mkanganyiko wa mambo tofauti tofauti. So mambo mengi yamekuwa yakiendelea, lakini pia wengi mmekuwa mkisubiri uchunguzi ambao ulikuwa ukifanywa, ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa. Basi sawa, naomba niweze kuwaletea taarifa hii kama ifuatavyo. Mtakumbuka kuwa tarehe 10 Mei mwaka 2023, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB ilitoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari ikieleza nia yake ya kufanya uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, marehemu Nusura Hassan Abdallah, ambacho chanzo chake kilizua mkanganyiko, ambapo baadhi ya watu walikihusisha na ajali iliyomhusu Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, mbunge huyu, lakini pia naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI afya. Tunapenda kutaarifu umma kuwa THBUB imekamilisha uchunguzi iliyouanzisha yenyewe kwa mujibu wa kifungu cha 15 kipengele cha kwanza A cha sheria ya THBUB sura ya 391 kinachoipa uwezo wa kuanzisha uchunguzi, lakini pia pamoja na uwezo wa kuanzisha uchunguzi yenyewe, ibara ya 130 kipengele cha kwanza C na ibara ya 130 na 130 kipengele cha 4 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 6 kipengele cha kwanza C na F na sheria ya THBUB sura ya 191 zinaipa mamlaka THBUB kufanya uchunguzi huru wakati wowote juu ya mambo yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu na ukiukaji wa misingi ya tawala bora. Mjadala uliokuwa ukiendelea ilikuwa unaashiria kuvunjwa kwa haki za binadamu na ukiukwaji kwa misingi ya utawala bora. Katika uchunguzi huo, THBUB ilitembelea eneo lililotokea ajali ya gari iliyomhusisha Mheshimiwa Dr. Dugange nyumbani kwa Mheshimiwa Dr. Dugange, kituo cha polisi traffic mkoa wa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia ilitembelea kijiji cha Mandewa, kata ya Mandewa, wilaya ya Singida mjini, wanakoishi wakazi wa marehemu Nusura Hassan Abdallah, kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Kikonge, wilaya ya Iramba, alikozikwa Nusura. Ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine kwa madhumuni ya kupata maelezo ya watu mbalimbali kuhusu ajali ya naibu waziri na mazingira ya kifo cha Nusura Hassan Abdallah. Katika mambo yote, tume iliyokwenda ilipata ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa watu wote iliyowahitaji kupata maelezo yao. Tunawashukuru wote waliowezesha tume kufanya na kukamilisha uchunguzi wake. Baada ya kupata maelezo katika maeneo yote iliyofika, THBUB imebaini yafuatayo. Basi tuende sambamba tuweze kujua ni yapi ambayo yameweza kubainiwa. Namba 1, usiku wa tarehe 25 Aprili mwaka 2023 kuamkia tarehe 26 Aprili mwaka 2023 ilitokea ajali gari maeneo ya Iyumbu karibu na njia panda ya shule ya Mfano jijini Dodoma, ambapo gari iliacha njia kugonga mti na kupinduka. Namba 2, Baada ya kupata majeraha kutokana na ajali hiyo, Dr. Dugange alihangaika kutafuta msaada ili aweze kufikishwa hospitali kupata matibabu. Majira ya alfajiri tarehe 26 Aprili mwaka 2023, Dr. Dugange alipata msaada wa bodaboda iliyomfikisha hospitali ya Benjamin Mkapa. Tatu. Tarehe 27 Aprili mwaka 2023, marehemu Nusura Hassan Abdalla aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Dodoma alisafiri kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro na basi la Main Nice baada ya gari la Capricorn alilo amepanga kusafiria kuchelewa. Basi hilo la Main Nice ilimfikisha Babati na baadaye kupanda gari aina ya Costa mpaka Arusha na kumalizia safari yake hadi Moshi kwa basi la Ibra Line. Namba 4. Marehemu Nusura Hassan Abdalla alipokelewa na mchumba wake Juma Mohamed Kundia mjini Moshi ambapo alifika nyumbani kwake saa 5 usiku wa tarehe 27 April mwaka 2023. Lengo la safari hiyo ilikuwa ni kuzungumzia masuala ya uchumba wao na kupanga siku ya mchumba wake kwenda kumtambulisha nyumbani kwao Singida. Aidha, alipanga kukaa hapo hadi tarehe 2 Mei mwaka 2023 ndipo arejee Dodoma. 5. Mara ya mwisho marehemu kuwasiliana na familia yake ilikuwa tarehe 29 Aprili mwaka 2023, na mara ya mwisho kuwasiliana na rafiki yake aliyekuwa akisoma naye Chuo Kikuu cha Dodoma ilikuwa ni tarehe 1 Mei mwaka 2023 akiwa mzima wa afya. Namba 6. Tarehe 1 Mei mwaka 2023, marehemu Nusura aliandaa chakula cha jioni ambacho alikula yeye, mchumba wake na mpwa wake na mpwa wa mchumba wake. Baada ya kumaliza kula, marehemu Nusura alijisikia vibaya na kuanza kutapika hadi kuishiwa nguvu, hali iliyosababisha kufikishwa hospitali ya Faraja kwa matibabu. Pamoja na hatua mbalimbali za kitabibu zilizochukuliwa na madaktari wa hospitali hiyo, Nusura Hassan Abdalla alifariki dunia majira ya saa 5 usiku ya tarehe 1 Mei mwaka 2023. Namba 7. Vipimo vilivyofanywa na hospitali hiyo vilionyesha kuwa kifo cha Nusura Hassan Abdalla kilitokana na shambulio kali la kupanda kwa sukari na upungufu wa damu. Namba 8. Daktari aliyempatia huduma na ndugu wa marehemu aliotayarisha mwili kwa ajili ya mazishi na kuona mwili huo kabla ya mazishi walithibitisha kuwa haukuwa na dalili za kupigwa, kujeruhiwa wala majeraha. Namba 9. Mabaki ya chakula walivyokula marehemu Nusura, mchumba wake na mpwa wa mchumba wake na matapishi yaliyowasilishwa katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa uchunguzi, na baada ya kufanyia uchunguzi, taarifa ilionyesha kutoonekana kwa dalili yoyote ya kuwemo kwa sumu. Namba 10. Gari iliyopata ajali ilikuwa ni gari binafsi aina ya Toyota Land Cruiser GXR V8 yenye namba ya usajili T454 DWV iliyokuwa ikiendeshwa na Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, naibu waziri OR TAMISEMI Afya. Naibu waziri alikuwa peke yake katika gari hilo. Kutokana na mazingira hayo, THBUB imebaini kuwa kifo cha marehemu Nusura Hassan Abdalla hakikuwa na uhusiano wowote na ajali ya gari aina ya Toyota Land Cruiser GXR V8 yenye namba za usajili T454 DWV iliyomhusisha Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, naibu waziri TAMISEMI Afya, ilitokea usiku wa tarehe 25 kuamkia tarehe 26 April mwaka 2023 katika eneo la Iyumbu jijini Dodoma. Namba 12. THBUB kuweza kuthibitisha mtu yeyote kuhusika na kifo cha marehemu Nusura Hassan Abdalla kutokana na vielelezo vya hospitali ya Faraja, mkemia mkuu wa serikali na maelezo ya mengine ya ushahidi. 13. THBUB inatambua hatua zinazoendelea kuchukuliwa na vyombo vingine ikiwemo Jeshi la Polisi Tanzania na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kushughulikia suala hili kijinai. Kutokana na uchunguzi wa vyombo hivyo, THBUB Inapendekeza yafuatayo. Kipengele cha kwanza, Jeshi la Polisi Tanzania na mamlaka nyingine zichukuliwe hatua ili kuwabaini wale wote wanaohusika na kutoa taarifa za uongo na uchonganishi zinazosababisha taharuki katika jamii. Kipengele cha pili, Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na mamlaka za usafiri barabarani liweke vifaa vya kiusalama barabarani kama vile kamera ili kubaini detector au kubaini au kudetect matukio yanayotokea barabarani. Kipengele cha tatu, wananchi waepuke kutoa taarifa zinazoweza kuchochea chuki na kusababisha uvunjifu wa amani. Kipengele cha nne, wananchi waendelee kuwa na imani na vyombo vya dola katika kuzuia na kupambana na uhalifu na watoe ushirikiano katika kuvisaidia vyombo hivyo kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. THBUB kwa mara nyingine inatoa pole kwa familia ya marehemu Nusura Hassan Abdalla na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuondokewa na kwa mpendwa wao. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia subira katika kipindi hiki. THBUB pia inazidi kumpa pole Dr. Festo John Dugange na majeraha aliyoyapata. Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kulijenga taifa. Na pale chini ikawekewa sign ya imetolewa na Matthew PM Mwaimu, jaji mstaafu, mwenyekiti Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Juni 2 mwaka 2023. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, nikutakia wakati mwema. Thank you so much and bye bye. So much and bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.